Nasi tangu tu usiku mzima mpaka sasa hivi. Asante kwa asubuhi njema ambayo tunasema tumeweza kuona, jina lako tukufu. Asante kwa kupata uhai Mungu kirimia bure, jina lako tukufu. Asante kwa hali ya anga nzuri na utulivu tunaendelea kwa katika nchi yetu, jina lako tukufu. Asante Baba yetu na Mungu wetu kwa nchi mema ambao umeweza kupa boma hili, tumeweza kumwekea kwa tulipo, jina lako tukufu. Na asante kwa jamii zetu zote waliko, wabarikiwe nyumbani, inuke jambo kila hali. Wasamehe dhambi makosa ambayo mtendeka mapenzi yako yakubalika machoni pako. Andaa kwa mioyo ya tulipo kwa mara ya pili jambo katika pamoja nasi. Asante kwa nafasi tena umetupatia tupate kuwa miguuni pako, jina lako tukufu. Tunapoenda kutukuza na tunasikia kutoka kwako, na kualika wewe pamoja nasi toka mwanzo mpaka mwisho, tusamehe dhambi makosa ambayo tumetenda kwa mapenzi yako, tuweze kubalika machoni pako. Tunaomba Yesu katika jina lako Yesu tunaomba kuamini.
Amen.
Amina. Yaani bado hamjaamuka. Wimbo namba 3. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu. Twende.
Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake ulitupa Yesu aliyejitoa maisha yake, tuwe nao uzima wa milele.
Aliyejitoa Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu,
Watu wafurahi na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote.
Wokovu
Kamili zawadi kwetu, ahadi ya Mungu kwa ulimwengu, wanaomwamini na kuungama mara moja wale husamehewa. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote.
Alitufundisha
Mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa, Yesu atakuja na tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote.
Amen. Basi nichukue nafasi hii kualika mtumishi wa Mungu apate kuja alete neno ambao Bwana wetu amemwandaa kwake. Karibu mtumishi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kujifundisha asubuhi ya leo mambo machache yanayohusiana na maombi. Ni vile muda umeenda sana, tutaweza kuomba alafu tuweze kuingia ndani ya maandiko machache yale Mungu ametupatia asubuhi ya leo. Mtakatifu Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe lihimidiwe milele zote. Naomba asubuhi ya leo kuja uweze kutunenea mapenzi yako yaweze kutimizwa. Yeyote aliye hapa, jaze Roho wako Mtakatifu, kile ambacho umekusudia uweze kukisikia asubuhi ya leo. Tunaomba uweze kutujalia mapenzi yako yatimishwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kujifundisha mambo yanayohusiana na maombi, Na tunaangalia ushauri wa Yesu ambao anatushauri, na tutaanzia kitabu cha Luka 18 mstari aya ni ile ya kwanza. Luka 18 aya ya kwanza nasema nini?
Akawaambia mfano
Yesu akawaambia mfano,
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
akasema imempasa kumwomba Mungu siku zote,
wala wasikate tamaa.
wala wasikate nini? Tamaa. Yesu akawaambia mfano, imempasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Na tunaambiwa tuombe bila kukoma. Kitabu ni kile cha Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17.
Ombeni bila kukoma.
Ombeni bila kukoma. Endelea.
Shukuruni kwa kila jambo,
Shukuruni kwa kila jambo,
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu katika Kristo nani? Yesu. Tunaomba, tunafaa kuomba siku zote, na tukiwa tunaomba tunafaa kuwa tukijitenga na mambo maovu na mambo ambayo hayampendezi Mungu, tunafaa kuyaweka mbali. Kitabu ni kile cha Zaburi 66 mstari wa 18, 66 verse 18. Kitabu ni kile cha Zaburi.
Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu,
Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu,
Bwana asingesikia.
Bwana asingesikia. Endelea.
Hakika Mungu amesikia,
Hakika Mungu amefanya nini? Ehe.
ameisikiliza sauti ya maombi yangu.
Ameisikiliza sauti ya maombi yangu. Wakati unapojitenga na uovu, ukiomba ombi litafika na Baba atalisikia, ukikubali kutakasa mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna jambo ambalo linaweza kuzuia ombi lisifike kwa Baba yetu. Kwa nini? Kile kinachotutenganisha ni dhambi. Kitabu cha Isaia 59 aya ya kwanza. Kitabu cha Isaia 59, 59 verse 1 na 2.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka
hata usiweze kuokoa,
hata usiweze kuokoa. Endelea.
wala sikio lake si zito
Wala sikio lake si nzito.
hata lisiweze kusikia.
Endelea.
Lakini maovu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu,
Lakini maovu yametufarakanisha na Mungu,
na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone.
na dhambi zetu zimeufisha uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa dhambi ambazo tunazozitenda siku kwa siku, dakika kwa dakika, hizo ndizo zinazotutenga na uso wa nani? Wa Mungu. Tunafaa kujitakaza ili ombi tukiomba liweze kufika kwa Baba. Ningeomba tuweze kusoma fungu la mwisho katika kitabu cha Isaia 1 mstari wa 15. Kitabu cha Isaia ni 1 mstari wa 15. Kwa maana tumeona maovu ama dhambi zetu ndizo zinazotutenganisha na Baba, zinaweka ukuta katikati yetu na Mungu. Hivyo hata tukijaribu kumwangalia hatumfikii. Kwa nini? Kwa sababu ya maovu yetu yaliyo mbele. Na ndivyo kwa maana Mungu anasema hatasikia ombi. Kwa sababu ya nini? Mikono yetu iko na damu. Kitabu cha Isaia 1 mstari wa 15 inasema nini?
Nanyi mkunjuapo mikono yenu,
Nanyi mkunjuapo mikono yenu,
nitaficha macho yangu nisiwaone.
Mungu anasema ataficha macho yake asiwaone. Kwa nini? Endelea.
Naam, muombapo maombi mengi,
Naam. Hata mkiomba maombi mengi, mfunge, mkae bila kula, mkiwa mnaomba, Mungu anasema nini?
Sitasikia,
Mungu anasema hatasikia. Kwa nini?
mikono yenu imejaa damu.
Kwa maana mikono yenu imejaa nini? Damu. Mikono yenu imejaa damu. Mikono kuwa imejaa damu ni wakati kitabu cha Nahumu 3:1 inatuambia mikono ikiwa na damu ni wakati watu wanaongea uongo, wizi ama fitina, maneno hayo yote kwa ujumla, mafikira mabaya, hiyo ni kuwa mikono yenu iko na nini? Damu. Isaya 1:17. Fike hapo tuweze.
Jifunzeni kutenda mema,
Jifunzeni kutenda mema,
takeni hukumu na haki,
takeni hukumu na haki,
wasaidieni walioonewa,
wasaidieni walioonewa.
mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ushauri wa Mungu anaotushauri asubuhi ya leo. Kuanzia hapo tumefika, ama hapo tumeweza kufikia, tutaweza kutamatishia hapo ili tuweze kuingia kwa wimbo mmoja, alafu tuweze kuomba.
Amen.
Wimbo namba 157.
Mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia. Mara wote wampendao atawakusanya. Okay, twende. Mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia. Mara wote wampendao atawakusanya. Yuaja, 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 mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Dalili za kuja kwake zinazidi kutimizwa. Karibu ni wateule watamlaki Bwana. Yuaja, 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 mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Sitafute duniani amani wala furaha, mpaka Bwana arudi,
Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe kwa kutuongoza asubuhi ya leo. Umeweza kutunenea neno lako, jina lako litukuzwe milele. Na kabidhi programu zote ambazo zitakazoendelea siku ya leo na hata siku zijazo, uweze kuwa kiongozi na mwalimu, uweze kuongoza walimu ambao watakaohudumia watoto hawa na pia wao wenyewe kumbe kuwa pamoja nao. Maisha ambayo tumebakia kuishi hapa duniani kabla ya kurejea mara ya pili, tunaomba tuishi maisha matakatifu jinsi ulivyo mtakatifu. Haya yanawezekana kwa uweza wako, ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Pamoja na hayo Baba yetu, tuache miguuni pako tukiwa pamoja nasi tangu tulipokusanyika hapa mpaka sasa hivi. Asante kwa upendo wako, jina lako litukuzwe. Baba yetu, tunapokumbukana kwa minajili ya mipangilio mbalimbali ya siku, tunakabidhi nyumba kwa njia pekee. Chakula ambayo itakayoandaliwa katika siku hii tunakabidhi nyumba kwa njia pekee. Ibariki tunapoitumia, ndugu na dada, mama chochote katika mezani, wajalie sote tujalie uumbaji wako, na jina lako lipate kusifiwa. Sana damu sasa ambayo tumepeleka matumizi yako, sio kubariki machoni pako. Ni ombi letu katika jina lako Yesu, naomba na kuamini. Ningependa kuwakumbusha kwamba wakati ambao mmeamka, kama wengine waliamka mapema, wakati laini ile haina moto, tuiweka waya hii ili
Mungu ni mzuri na amekubali tumeamka sisi wote. Tunapoanza siku tunafaa tuwe na tuwe tunajua tunafanya nini. Mimi sio wageni, kila wakati mnajua tunafanya nini. Utaratibu ni ule ule. Sasa mimi naona kila mtu amefika hapa, na hii yote ni kusudi la Mungu. Tuamini na tuombe. Mungu wetu aishiye mbinguni, tumeshukuru kwa ajili ya kutulinda usiku mzima mpaka masaa ya asubuhi. Tumefika majira haya kutokana na uwezo wako. Ni wengi wameamka akapata ni wagonjwa, wengine hata hawana uwezo wa kuzungumza, hata hawana uwezo wa kukaa, kuna uwezo wa kufanya chochote katika asubuhi ya leo. Mungu ni kusudi lako, tumeamka wazima. Tunapoanza programu ya leo, tunaomba upate kutubariki na upate kutuongoza kwa njia mwafaka. Tunaomba machache kwa jina la Yesu Kristo na Mwokozi wetu.
Amen.
Kwa vile tunaona wakati tunaenda mbio, nafasi ni ya wana pasta wakaendelea.
Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutaweza kuingia katika vitabu vya nyimbo, tuweze kuingia katika wimbo namba 89. Wimbo namba 89. Wimbo namba 89. Umefika? Unasema, Bwana asubuhi kucha nitakuinua, sauti yangu kuomba nipate baraka. Sing. Bwana asubuhi kucha nitakuinua, sauti yangu kuomba nipate baraka, na kuomba roho yako niongozwe nayo, nifanye yanipasayo na mapenzi yako. Wanaokutegemea umulinzi wao, matumaini wanayo utayatimiza. Na kwa wingi wa fadhili nyumbani mwako juu nitaingia Namba 135. 135. 135. 135. Inasema saha eri ya maombi sing saha
Saheri ya maombi, sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu na pungufu, taabuni mara nyingi, roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu.
ta
Saheri ya maombi twapeleka dhiki zetu kwake aliyeahidi kubariki wenye haja. Uagiza tumwende, tutegemee neno lake, hivyo tumweke yote wakati wa saa tamu. Saheri ya maombi tutazidi kuingia bomani mwetu na ngome hata tuishapo mwendo. Yesu atatusikia, tutamtafuta daima, na tutakapokutana tutamwona saa tamu.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kuomba ili tuweze kuingia kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tu tunyenyekee tuweze kupata, hapa naona ni kukopoa, tunaweza piga magoti. Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe lihimidiwe milele zote. Asubuhi ya leo tunaomba tuongoze, tuendapo kusikia neno lako uwe kiongozi. Programu zote zitakazoendelea siku ya leo, tangulia. Chakula, masomo, yote ongoza kadri iliyo mapenzi yako. Jitukuze kwa yote, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kuingia katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 tuweze kuangalia ujumbe wa malaika watatu, kwa maana tunaambiwa ujumbe huu utasambaa ulimwenguni kote. Dakika ambazo tuko nazo naona kama ni dakika ambazo ziko chini ya dakika 15. Na zikiwa less than 15 minutes tutaweza kuendelea na yale Mungu atatujalia. Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6.
Kisha nikaona malaika mwingine
Kisha nikaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu,
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele.
mwenye Injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kila kabila na lugha na jamaa.
Endelea, endelea.
Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
mcheni Mungu, Kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Mcheni Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza yule aliyefanya mbingu na nchi. Sasa kumcha Mungu tutamcha kwa njia ipi? Kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Dunia kwa maana mambo ya kumcha Mungu limeweza kusahau, na hata wamchi Mungu wanaandamana na masanamu, wengine wanaabudu miungu tofauti tofauti. Lakini asubuhi ya leo tunashauriwa tuweze kumcha Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na aliumba mbingu na nchi muda wa siku 6, na siku ya 7 akaweza kupumzika. Sasa kile tunaangalia kwa dakika chache ambazo tuko nazo ni kumcha Mungu. Kitabu ni kile cha Mhubiri, Ecclesiastes 12 verse 13. Ndio hiyo Mhubiri 12 mstari wa 13.
Hii ndiyo jumla ya maneno,
Hii ndiyo jumla ya maneno.
yote yamekwisha sikiwa.
Endelea.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake,
Mche Mungu nawe usisike amri zake.
maana kwa jumla ndiyo ipasayo mtu.
Kwa jumla ndiyo ipasavyo nani? Mtu. Tunashauriwa tuweze kumcha Mungu, na kumcha Mungu ni kusisika amri zake, kwa maana hii ndiyo jumla ya ipasavyo kila mtu. Sasa kumcha tumeona ni kusisika amri zake. Je, kumeelezewa zaidi kumcha Mungu? Kwa maana tunaona kitabu cha Methali 1 mstari wa 7 inasema kumcha Mungu ndicho chanzo cha maarifa. Kitabu cha Methali 1 mstari wa 7. Methali 1 mstari wa 7.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa,
Kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa.
wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Mungu ama kumwogopa Mungu, hiyo ndio chanzo cha maarifa. Sasa kumcha Mungu, ili niweze kumcha Mungu, niweze kupata hayo maarifa, nitamcha kwa njia ipi? Kitabu cha Methali 8 mstari wa 13. Methali 8 mstari ni wa 13.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Kumcha Bwana ni kuchukia nini? Uovu. Kumcha Bwana ni kuchukia nini?
Uovu.
Uovu.
Kiburi na majivuno
Kiburi na majivuno na njia mbovu
na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia.
na kinywa cha ukaidi nafanya nini? Na kichukia. Sasa tukiangalia katika Ufunuo 14 mstari wa 6 na mstari wa 7 tunaona malaika wa kwanza malaika wale watatu, malaika wa kwanza anahubiri akisema mcheni Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza yeye aliyezifanya mbingu na nchi na chemichemi za maji. Na tumeona kumcha Mungu ni kuzishika amri zake, na tumeona kumcha Mungu ni kuzishika amri zake, na tukaangalia tukaona kumcha Mungu ndiyo chanzo cha maarifa, na chanzo cha maarifa ama hiyo kumcha Mungu tumeweza kuona ni kujitenga na uovu. Tujitenge na mambo maovu yoyote, na hiyo hekima itaanza kuingia ndani, yaani tutaweza kuwa na hekima, na wakati tukiwa na hekima hakuna lolote litakalofanya nini? Hakuna lolote litakalotushinda tukiwa na hekima. Na huyu hekima ama hekima ikiwa ndani yetu, Itaweza kutuongoza katika njia zote ambazo Mungu amekusudia tuweze kuendea. Na tumeweza kuona pointi lingine ambalo liko katika Ufunuo 14 mstari wa 6 na 7. Tumeona tumche Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Ningeomba tuweze kuingia kitabu ni kile cha Mwanzo 1:1. Tumeona Mungu ni muumbaji, aliumba mbingu na nchi.
Mwanzo 1.
Mwanzo 1:1 inasema nini?
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Nayo nchi ilikuwa ukiwa,
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Endelea.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Sasa hapa tunaona Mungu aliumba mbingu na nchi na chemisemi ya nini? Ya maji, vile tumeona katika Ufunuo 14 mstari wa 7. Na hayo yote tumeweza kuangalia hapo. Mungu tunaona aliumba mbingu na nchi, na baada ya kuumba mbingu na nchi, mstari kitabu cha Mwanzo 2:1 nasema nini?
Basi mbingu na nchi zikamalizika,
Mbingu na nchi zikamalizika Na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba,
Akastarehe siku ya saba,
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Akaanza kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Endelea.
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Endelea. Endelea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona malaika wa kwanza katika Ufunuo 14 mstari wa 6 na mstari wa 7. Tumeona pointi ziko hapa ambazo zinazosema mcheni Mungu na kumtukuza yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Na kumcha Mungu ni kuzishika amri zake, na tena kumcha Mungu tumeona ni kuepukana na uovu wa kila namna. Hii mada ni refu, ni vile muda ambao hautuitikii, kwa maana naona naenda madarasani. Vile kutakuwa tutaweza kusimama na wimbo namba 151. Wimbo namba 151 ili tuweze kuomba. Wimbo namba 151. Hiyo mada tutaweza kuendelea nayo kwa muda, lakini tumeweza kuona kumcha Mungu ni kuepukana na uovu wa kila namna ama kuzishika amri zake. Wimbo namba 151. Hapa kuna chorus. Uniongoza Mwokozi. Nitaimba stanza ya kwanza muone vile inavyoenenda. Uniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi, niendapo popote napo ataniongoza papo. Sing.
Uniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi, niendapo popote napo ataniongoza papo. Ongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye.
Pengine ni mashakani, nami pengine rahani, ni radhi ya yoyote, yupo nami siku zote.
Ongoza unishika Kamwe sitanung'unika, atakachoniletea ni tayari kupokea. Kuongoza kunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Nikiisha kazi chini, sitakimbia mauti, kushindani ya hakika, nikiongozwa na Baba, kuongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye.
Bwana Yesu asifiwe. Naona ni dakika 2 zimebakia tufike saa 1. Sasa tutaweza kunyenyekea tuweze kupata ombi, tuweze kwa njia ya kupiga magoti ili tuweze kama Baba yetu, jina lako lihimidiwe litukuzwe milele kwa kutuongoza na kipindi hiki cha asubuhi. Naomba uzidi kutuongoza dhambi ambazo tumeweza kukutenda tangia ulipotuleta hapa duniani, sote tunaziungama katika kiti chako cha rehema. Tuhurumie, utufunikie na neema yako, mapenzi yako yaweze kutimizwa. Sisi udhaifu umeweza kufanya kazi siku nyingi, umetawala miili yetu, bali tunaomba tusindanie, tuishe. Pia walimu na wakabidhi mikononi mwako, pia wanafunzi hawa wote kwa ujumla, sende kutuonekania, usindi kutuisha kwa Roho wako Mtakatifu. Neno ambalo tunaloendelea kujifundisha asubuhi, jioni, liweze kuwa la manufaa ndani ya mioyo yetu. Chakula ambacho watakachotumia siku ya leo, kinywaji kibariki, pia na majirani ambao wameweza kuzunguka shule hii zidi kuonekania. Watoto hao wametoka sehemu tofauti tofauti ili waje hapa ili kuweza kutafuta elimu. Baba, naomba uweze kuwajalia na zaidi ya yote elimu ya kimbingu uweze kutawala mioyo yetu, dhamiri, mapenzi yako yatimishwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Sawa sawa. Kwa wafuatiliaji wa mtandao wa This Way Ministry, naomba muweze kusubscribe na kulike na kucomment. Hapa tunaendelea hapa shuleni ambayo inaitwa St. Charles Mtego. Tunaendelea na masomo na mafundisho ya asubuhi na jioni. Na asubuhi kwa sasa tumeweza kutamatisha kipindi na watoto wataweza kuendelea na masomo yao kama kawaida. Muweze kubarikiwa. Amen.